Katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Choche ya kuni kipenzi changu, asubuhi tumbo likikuming'inya, pokea kidogo changu, tunywe chai na mkate wa
Ukigundua kuwa anakupenda na wewe unampenda, basi usimwache aende zake, maana huyo ndiye uliandikiwa na Mwenyezi Mungu.
ustahimilivu mnao wachache mno, jua shida rafiki wa mbivu, baada ya dhiki mavuno. Kila jema
Upendo wake usiugeuze kuwa fimbo ya kuanza kumchapia, maana siku akiondoka ndipo utakapoujua umuhimu wake na hatorudi tena. Leo hii nimekuletea hiki kisa cha kusisimua cha mapenzi ambacho kama una machozi ya karibu basi huenda yatakumiminika. Mimi nitanukuu kama ilivyoandikwa. Nilipofika nyumbani usiku ule, mke wangu aliponitayarishia chakula, nilimshika mkono na kumwambia kuna kitu nataka nikuambie. Mke wangu alikaa chini na kula chakula kimya kimya akiwa tayari kunisikiliza. Tena nikagundua macho yake yalionyesha anaumizwa kweli kweli. Nilishindwa hata namna ya kuanza kufumbua kinywa changu, lakini ilibidi nimwambie ili ajue nilikuwa nikifikiri nini juu yake. Nataka kukupa taraka, nilianza kusema kwa utulivu. Alionekana kutokereka na maneno yangu, badala yake aliniuliza kwa sauti ya upole, kwa nini? Sikumjibu swali lake. Kutojibu kulimfanya akasirike, akatupa kijiko na akanikaripia. Wewe si mwanaume. Usiku ule hakukuwa na maongezi kati yetu. Alikuwa akilia kwa kwikwi. Nilifahamu kwamba alitaka kujua ni nini kimetokea kwenye ndoa yetu, lakini kwa hakika nisingeweza kumpa jibu wala sababu ya kuridhisha. Alionekana si mali kitu kwangu. Penzi langu lilihamia kwa Mary. Sikumpenda tena mke wangu, mawazo yote yalikuwa kwa Mary. Kwa kweli nilimdharau mke wangu, huku moyo wangu ukijua wazi kwamba nafanya kosa. Niliandika talaka ambayo ilionyesha kwamba yeye mke wangu angepata nyumba yetu, gari, atakuwa na hisa 30% ya kampuni yetu. Aliangalia talaka ile na kuichana vipande vipande. Mke wangu ametumishi nami kwa miaka 10, alionekana mgeni machoni mwangu. Nilimwonea huruma kwa muda. Rasilimali na nguvu alizopoteza, lakini sikuweza kurudi nyuma kwa sababu Mary aliuteka moyo wangu kisawasawa. Hatimaye mke wangu alilia kwa sauti mbele yangu, jambo ambalo kwa hakika nilitarajia. Kwangu mimi kilio chake kilinipa nafuu. Wazo la kuachana na mke wangu limenisumbua kwa majuma kadhaa na sasa limeenda kuimarika na kuwa jambo la hakika zaidi. Siku iliyofuata nilikuja nyumbani kwa kuchelewa sana, nikakuta mke wangu akiandika jambo mezani. Sikutamani hata kula chakula alichonipikia. Nilikwenda moja kwa moja chumbani na usingizi ulinichukua mara moja kwa sababu nilikuwa nimechoka baada ya kula raha za kufa mtu na Mary. Usiku nilishtuka usingizini, mke wangu alikuwa bado akiandika. Sikujali kabisa, nikajifunika vyema shuka na kulala tena. Asubuhi yake alinikabidhi masharti ya talaka yake. Hakutaka kitu chochote kutoka kwangu, lakini alihitaji apate angalau mwezi mmoja wa kujiandaa kabla hajaachika. Akaomba kwamba katika kipindi hicho cha mwezi mmoja sote mimi na yeye tujitahidi kuishi maisha ya upendo au kawaida kwa kadri iwezekanavyo. Sababu yake ilikuwa ndogo lakini muhimu. Mwanetu wa kiume alikuwa akikaribia kufanya mtihani katika mwezi mmoja uliofuata. Kwa hiyo hakupenda mtoto aathirike kisaikolojia kwa sababu ya kuachana kwetu. Hili alikuwa tatizo kwangu. Nilikubali mpango wake, lakini alikuwa na sharti la ziada. Aliniomba nikumbuke jinsi nilivyombeba siku za fungate yetu, hasa siku ya harusi yetu. Akaniomba na kunisihi kwamba katika kipindi hicho cha mwezi mmoja niwe nambeba kutoka kitandani kwetu mpaka mlango wa kutokea kila asubuhi. Nilidhani anakaribia kuwa kichaa, ili kufanya siku zetu za mwisho zisiwe na migogoro. Nilikubaliana na masharti yake ya ajabu. Nilimsimulia Mary kuhusu masharti ya kuachana na mke wangu. Mary alicheka sana. Aliona ni ujinga na akanambia hata akitumia ujanja wa namna gani talaka ni lazima. Alisema maneno hayo Mary tena kwa dharau. Mimi na mke wangu hatukuwahi kugusana tangu nilipomweleza dhamira ya kumtaliki. Kwa hiyo nilipombeba kwa mara ya kwanza sote tulinuniana. Mwanetu alifurahi sana na kupiga makofi nyuma yetu.
Baba akambeba mama mikononi mwake. Maneno yake yalinichoma moyoni moja kwa moja. Kutoka chumbani kwetu hadi sebreni, halafu tena mpaka mlangoni ni zaidi ya mita 10. Nimembeba mke wangu. Alifumba macho na kusema kwa sauti laini na ya upole, usimwambie mwanetu juu ya talaka. Nilikubali kwa kichwa, ingawa nilijisikia vibaya. Nilimweka chini nje ya nyumba. Alienda kituoni kusubiri basi la kazini kwake, nami nikaendesha gari kwenda ofisini kwangu. Siku ya pili zoezi lilikuwa rahisi kwetu sote. Aliegemea kifuani pangu, nilisikia harufu nzuri ya utuli aliyofukiza kwenye blauzi yake. Nikagundua kwamba sijamwangalia kwa makini mke wangu kwa kipindi kirefu sana. Nikagundua hakuwa binti tena, kulikuwa na mikunjo usoni na nywele zake zilianza kuwa nyeupe. Ndoa yetu imekula urembo wake. Kwa dakika moja nikafikiri kwa nini namfanyia hivi mke wangu. Siku ya nne nilipombeba, hisia za mapenzi kati yetu zilirejea. Huyu ni mwanamke aliyejitolea kuishi nami na tumeishi kwa miaka 10 sasa. Siku ya tano na ya sita ilikuwa wazi kwamba mapenzi yetu yalikuwa yakimea upya. Sikumwambia Mary kuhusu jambo hili. Kadri mwezi ulivyokaribia kwisha, niliona raha ya kumbeba mke wangu na zoezi alikawa rahisi zaidi. Pengine kufanya kazi hii kila siku kuliimarisha zaidi penzi letu mimi na mke wangu. Alikuwa akichagua nini cha kuvaa asubuhi. Alichagua mavazi kadhaa, hakupata linalomfaa, kisha akaguna. Nguo zangu zote zimekuwa kubwa. Nikagundua kwamba mke wangu amepungua sana. Nadhani ndiyo maana niliweza kumbeba kirahisi kabisa. Ghafla jambo likanichoma. Mke wangu ana uchungu na maumivu makuu moyoni mwake. Bila kujitambua nikamgusa kichwa chake. Mara mtoto wetu akatokeza na kusema, "Baba, ni wakati wa kumbeba mama mwende kazini." Kwake kumwona baba kambeba mama likawa ni jambo la furaha sana. Mke wangu alimwonyesha ishara mwanetu asogee karibu na akamkumbatia kwa upendo mkuu. Niligeuza uso wangu nisije nikabadili mawazo katika dakika ya mwisho. Kisha nikambeba halafu mpaka mlangoni. Mkono wake laini ulikuwa umezunguka shingo yangu kwa upendo. Nilimkumbatia mwili wake, ilikuwa ni mithili ya siku ya ndoa yetu, lakini wepesi wake ulinitia mashaka. Siku ya mwisho nilipombeba nilipata shida hata kupiga hatua moja. Mtoto wetu alishakwenda shuleni. Nilimshika kwa karibu na kumwambia sikubaini kwamba maisha yetu yalikosa upendo. Nikaenda zangu ofisini, nikashuka garini hata bila kufungua mlango, maana nilihisi nikichelewa tu ninaweza kubadili nilichoamua. Nikapanda ngazi, Mary alifungua mlango, nikamwambia, samahani Mary, sihitaji tena kumtaliki mke wangu. Akaniangalia kwa kustaajabu, alafu akagusa kichwa changu, akaniuliza, unaumwa? Nikaondoa mkono wake kichwani kwangu. Samahani Mary, nimesema sitaki kumtaliki mke wangu. Nadhani ndoa yangu haikuwa na furaha kwa sababu sikuthamini undani wa maisha yetu. Mimi na mke wangu si kwamba hatupendani. Nimetambua hilo tangu nilipombeba siku ya ndoa yetu. Nilitakiwa kumbeba siku zote za maisha yetu. Nampenda mke wangu, sitomwacha mpaka kifo kitakapotutenganisha. Ikawa kama Mary alizinduka usingizini, akanizaba kibao cha nguvu, akajiegemeza mlangoni na kuanza kulia. Nikashuka ngazini na kuondoka zangu. Nikaingia kwenye duka la maua, nikaagiza maua mengi mazuri kwa ajili ya mke wangu. Muuzaji akaniuliza andike nini kwenye kadi. Nikatabasamu na kuandika, nitakubeba kila asubuhi mke wangu mpaka siku kifo kitakapotutenganisha. Jioni ile nilifika nyumbani na maua mikononi mwangu, tabasamu kubwa usoni mwangu. Nikakimbia mpaka chumbani, nikapokelewa na maiti ya mke wangu kitandani. Kumbe mke wangu alikuwa akisumbuliwa na saratani kwa miezi kadhaa, nami nilishindwa kubaini kwa sababu nilihamishia akili yangu kwa Mary. Alijua kwamba angekufa karibuni na alitaka asiniingize katika chuki na mwanetu kama ningelazimisha talaka mapema. Angalau machoni mwa mwanangu naonekana ni mume mwema. Hiyo ni historia fupi ya kusisimua ya huyo jamaa aliyekuwa na mke wake. That's why nikakwambia kwamba kama anakupenda na unampenda basi mshike, usimwache ende zake. Langu jina ni Middle Simba.
That's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I want you.
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middle simba, Middle simba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middle simba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Karibu katika chaneli yetu ya Middle Simba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.